Najua watu wengi wanataka kufahamu ni jinsi gani wanavyoweza kuangalia matokeo ya Green Card Lottery. Matokeo ya Green Card Lottery tunafahamu kwamba yanatoka siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023, na hapa wanakuonesha kwamba sio tu ni Mei 6 mwaka 2023, lakini ni saa ngapi matokeo yanatoka. Starting yataanza kutoka itakuwa ni noon EDT. EDT ni Eastern Daylight Time, yaani masaa ya East Coast ya masaa ya Marekani ya Mashariki, yaani New York, Maryland, Virginia, huko Massachusetts na sehemu nyinginezo. Maana yake ni kwamba kama wewe uko Afrika lazima ujue utaangalia ni saa ngapi. Kama uko East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, utaangalia ni saa 1 jioni, kwa sababu East Africa iko masaa 7 mbele ya Eastern Standard Time, yani masaa ya East Coast. Manake mtu wa Rwanda, mtu wa South Africa ataona matokeo haya saa 12 jioni. Kwa hiyo usiamke siku hiyo kwamba unaamka saa, kwa sababu tu ni Mei 6, saa 6 usiku umeamka huko kwako saa 1 asubuhi unaenda kuangalia matokeo. Hapana, kuna muda maalum wa kwenda kuangalia matokeo. Sasa ni website gani ambayo unatakiwa uende kuangalia matokeo? Website sio nyingine, ni website ambayo ndio tunatumia kufanyia application, inaitwa dvprogram.state.gov, ambayo iko hapo juu kwenye screen. Ukitoka hapo, ukifungua hiyo website, kipindi cha kuangalia matokeo itasema check status, kwa sababu sasa hivi watu walioomba matokeo mwaka jana tunasema ile ilikuwa ni DV 2024. Hapa unapoona, kwa sababu bado haijafika hiyo, haijafika saa 6 usiku, saa 6 mchana ya Mei 6 ya East Coast, kwa hiyo watasema ni DV 2023. Lakini ukija siku hiyo utakuta kuna DV 2023 and DV 2024 kuangalia matokeo itakuwa na sehemu zote mbili. Sasa hivi huwezi kuangalia matokeo, ukiweka confirmation number itakataa. Kwa hiyo utakliki continue, itakuja hapa itakwambia kwamba ili uweze kuona matokeo utahitaji vitu vifuatavyo: confirmation number, last name na year of birth kuweza kuangalia matokeo yako. Kwa hiyo kinachokuwepo ni hicho hapo. Sasa hapa kumbuka confirmation number inaanza na mwaka ambao ni mwaka wa DV Lottery, alafu inakuja na letters na namba nyinginezo zinakuwa 16. Kama umesahau confirmation number yako utakliki hapa forgot confirmation number, itakuletea kwa sababu hapa ukishafika siku hiyo itakuwa na 2023 na 2024, utachagua 2024 kwa sababu utakuwa ni DV 2024 ambao unaenda kuangalia. Utaweka jina lako. Kumbuka information unaziweka hapa ni exact ulivyotumia kujaza kwenye application yako ya exact. Kama jina ulikosea spelling, lazima ukosee hivyo hivyo. Tarehe yako kuzaliwa na email watakutumia kwenye hiyo hiyo hapo. Kwa hiyo kuangalia confirmation, kuangalia utaweka confirmation number yako ambayo confirmation number yako itakuwa ni namba 2024, ni namba inayofuata. Ukiweka hiyo namba sasa hivi, mfano sasa hivi ukiweka confirmation number kabla ya muda itakwambia confirmation number haipo, umekosea, lazima uangalie ambayo ni sahihi. Ngoja nikuonyeshe mfano. Nikiweka hiyo hapo itakwambia hiyo ni invalid kwa sababu bado confirmation number haijatokea mpaka sasa hivi zilizoko ni za 2023, ila kuanzia siku utaweza kuona 2024. Kwa kama ingekuwa 2023 ingesema hivyo. Unaona itakubali. Kwa utaweka confirmation number 2023 afu utaweka last name yako Makulilo mfano. Unaona, kwa mfano confirmation number jina ni Makulilo. Then year of birth, kwa mfano umezaliwa mwaka, tuchukulie mfano kama 94, 90 ngapi, ule mwaka uliozaliwa unaweka na hiyo hapo, utaangalia matokeo. Kwa sababu hiyo sio sahihi, itasema hiyo namba imekosewa. Ngoja nikuonyeshe mfano, kwa sababu nimechukua tu random number A E. Hiyo authentication code inakuja ni namba yoyote ile pale, kila mtu atakuja na itakuwa tofauti. Itakataa, itasema hiyo namba ni hii namba ni invalid, kwa sababu ni kwamba inabidi niangalie kama nimeandika vizuri. Na hicho kitu cha msingi sasa cha kuangalia, sometimes watu wanachanganya kati ya 0 na O, I na 1, 5 na S, sita na nani hiyo nani sita na letter G au 8 na B, sometimes unazikosea. Kwa hiyo usirush kuandika hizo namba. Kwa hiyo utaandika. Kama ukiandika alafu matokeo yakatoka, kuna matokeo mawili. Matokeo ya kwanza yatasema umechaguliwa au matokeo yatasema hujachaguliwa. Kama yakisema kwamba hujachaguliwa, utakutana na hiyo neno itasema kwamba based on the information provided, the entry has not been selected for the electronic diversity visa program at this time. Maana yake umekosa. Hiyo ndio maana yake. Kumbuka confirmation number ni ile namba unayopewa, itakuwa na jina, itaanza na last name, koma, alafu first name, middle name. Kwa last name ni jina lako la kwanza kabla ya koma. Confirmation number utaiweka pale na year of birth. Hiyo digital signature haihitajiki katika kufanya application. Kwa ukiangalia itakwambia kwamba your entry has not been selected, maana yake hujashinda. Na kama ukiwa umeshinda itakupa kwamba congratulations umeshinda, itakupa hiyo DV lottery selection letter, ambayo hiyo letter itakwambia kwamba dear so and so, itakuandikia jina lako la kwanza na la pili na la tatu kwamba fulani bini fulani, you have been randomly selected for further processing of the diversity visa program for the fiscal year. Kwa mwaka huu itakwambia 2024, mwaka 2024 ambayo itaanza Oktoba 1 2024 mpaka I mean, Oktoba 1 2023 mpaka Septemba 30 2024. Tarehe itakayowekwa hapo itakuwa ni tarehe ya siku ya matokeo. Kwa maana hiyo sasa tarehe itakuwa ni tarehe 6. Kwa hiyo haijalishi umeangalia matokeo tarehe 6, haijalishi matokeo umeangalia tarehe 10, haijalishi matokeo umeangalia Julai, Oktoba, matokeo yote itakuwa na Mei 6 2022, 2023 itakuwa na hiyo tarehe. Kwa hiyo ndio selection letter. Ila kumbuka kabisa wanakuambia kabisa kwamba hiyo selection, ile full barua inaandikwa hivi kwamba you have been randomly selected for further processing in the diversity immigrant visa program for the fiscal year. Kwa hiyo itakwambia ni 2024 kuanzia Oktoba 2023 mpaka Septemba 2020, Septemba 30 2024 ndio itakayosema hiyo. Selection does not guarantee that you will receive a visa because the number of applicants selected is greater than the number of visas available. Maana yake ni nini? Namba ya visa ambayo watu wamepewa, yani wameshinda ni kubwa kulikoni namba ya visa zitakazotolewa. Namba za visa ni 55,000, ila namba ya watu watakaoshinda ni zaidi ya 100,000, 150,000 au 120,000. Tuendelee kusoma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba therefore it is very important that you carefully follow instruction to increase your chances of possible visa insurance. Follow instructions. Instructions za DV lottery applications uzijue, ambazo ukija kuzifungua zile pale tushazungumzia sana na sana, kuhakikisha kwamba kama uliweka mtoto wako jina liweke sahihi, sijui kama ni education uweke sahihi, place of birth uweke sahihi, sijui uweke experience uziweke vizuri. Ni vitu vinavyotakiwa namna ile pale. Kwa hiyo kwamba all DV applicants must use the online DS 260 immigrant visa and alien registration application, kwamba lazima ujaze hiyo DS 260 vizuri na kuweza kuincrease your chances. Kwa hiyo then utakuja kupangiwa tarehe ya interview katika mazingira ya namna ile pale. Alafu then utakuwa umepewa